Itatoka humo safi kama dhahabu. Huyu ni Ayubu anazungumza, na sote tunajua aliyopitia huyu. Mimi Simon Mukiri niseme kwa mimi, kwa niaba yangu mimi mwenyewe, sijui wewe, lakini sijafika level ya Ayubu kwenye uadilifu. Ayubu alikuwa ni mtu mwadilifu, mtu mpenda Mungu, mtu mwenye imani, mtu roho safi, anything good ambayo unaweza kufikiria alikuwa nayo Ayubu. Lakini angalia aliyoyapitia. Sasa hapa anatamka maneno ambayo tunapaswa kuyamiliki leo, kwamba ni kweli nafungiwa nyumba, ni kweli sina mtoto, ni kweli napitia magonjwa, ni kweli biashara inaenda chini, lakini ninajua baada ya haya majaribu ninayoyapitia kuna jambo Mungu atakalo lifanya. Na tunajua kweli ilitimia. Biblia inasema alilipwa maradufu. Kumbuka alipoteza kila kitu siku moja mpaka watoto. Imagine Biblia inasema hata wasichana wa Ayubu waliozaliwa baadaye hakuna warembo. Ladies hi. Haki sio mimi nasema, ni Biblia. Ladies hi. Ati hakuna wasichana warembo mpaka wa leo kuliko daughters of Job. Alirejeshewa maradufu na akarejeshewa zaidi ya jinsi alivyo ama vile alivyopoteza. Na ndio maanake hapa ningetamani haya maneno ya Ayubu tuweze kuyamiliki siku ya leo, ili tumwaibishe shetani, kwa sababu mwambieni, kama kuna kitu shetani anatafuta ni kukutoa kwa wema wa Mungu. Hiyo ndio kazi yake moja tu. Aruke juu, aende chini, akuje wapi, kazi yake ni moja, akutoe kwa Yesu. Hiyo ndio lengo. Sasa sisi ndio tunapaswa kusimama na kumuonyesha, unajua nini? You are wasting your time. Wewe nyumba ukitaka kufunga funga. Ni magonjwa ukitaka kuleta leta. Chochote utakacholeta, lakini imani kwa Yesu sibanduki. Mwisho atatoka yeye. Lazima tukubali kuwa dhahabu safi, ndugu zangu. Lazima. No situation is permanent. Ninasema haya na nilipata msukumo mkubwa tuweze kuzungumzia haya kwa sababu wakati ule tunamtumikia Mungu lakini mioyo yetu imejaa machozi na manung'uniko. Kwa nje tuko salama. Bwana Yesu asifiwe, amen. Ainuliwe Mwokozi, amen. Tunaenda mkutano wa mwezi ndio. Lakini kumbe ndani ni vile huwezi sema umeisha, mpaka unauliza Mungu mpaka lini? Wengine unahesabu miaka tangu umeingia kwa wale ambao ni wanakarama. Unahesabu tangu ulipofanya semina ya maisha kiroho. Mimi nimehesabu miaka 18. Najua hapa kuna watu wanahesabu miaka zaidi ya 20, wengine hata karibia 30. Sasa unapigia hapo unamuuliza Mungu, huduma hizi zote kwani huoni? Wengine hapa ni waanzilishi wa mashirika yetu kanisani. You are among the pioneers walioanzisha CWA hapa. Sasa unapitia hali ngumu ukiangalia watoto wako, ukiangalia biashara yako, ukiangalia familia yako, mpaka unamuuliza Mungu, kweli Mungu hauoni? Na ndio maanake hapa tutiane moyo kwamba there is no permanent situation in our life. There is none. Even you and me, we are not permanent. Siku moja utaitwa marehemu. Kuna kitu permanent. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu walikuwa wanadaiwa kama vile unadaiwa leo. Lakini imagine wanaokota rent. Leo huwa wadaiwa, wao ndio wanachukua rent. Kwa sababu there is God in heaven. Kulikuwa na msimu wao wa kudaiwa. Leo wanafanya nini? Wanachukua rent. Kulikuwa na watu wagonjwa kuliko vile wewe ni mgonjwa. Wao walikuwa wagonjwa zaidi. Lakini leo wanatangaza afya. Kuna watu walikuwa wanakopa, yaani madeni yamewazunguka. Leo ndio wanakopesha. No situation is permanent. Mpendwa. Usije ukamwacha Yesu kwa sababu ya tatizo ama changamoto imebisha hodi kwenye maisha yako. Nothing is permanent. No situation is permanent. It is a passing wind. Kwani ushuhuda utatoka wapi? Ndugu zangu? Testimony itatoka wapi? Tukikataa na kumwacha Yesu kwa sababu ya majaribu, testimony zetu zitatoka wapi? Ushuhuda utatoka wapi? Huyu Mungu unayemtumikia miaka yote hii na wale wanaokucheka na kuona kwamba unapoteza muda kanisani, ni lini watashuhudia kwamba upotezi muda kanisani? Ukikosa kumpa Mungu nafasi wakati wa majaribu, ubaki mwaminifu kwake, uendelee kumtumikia, ajitukuza kwenye maisha yako, ni lini utaibisha shetani? Mpaka tuwe tayari. Unifinyange, unifinyange, unifanye kama Bwana Yesu.